Haleluya.
Yes.
Kutoka sura ya 18 na mstari wake ni wa 21. Biblia inasema zaidi ya hayo utajipatia katika watu hawa watu walio na uwezo, wenye kumcha Mungu, watu wa kweli, wenye kuchukia mapato ya udhalimu, ukaweke juu yao wawe wakuu wa maelfu na wakuu wa mia na wakuu wa 50 na wakuu wa 10, nao waamue watu hawa siku zote. Kisha kila neno lililo kubwa watakuletea wewe, lakini kila neno lililo dogo wataliamua wenyewe. Basi kwako wewe utapata nafasi zaidi, nao watauchukua huo mzigo pamoja nawe, kwamba utafanya jambo hili na Mungu akikuagiza hivyo, basi utaweza kusimama wewe na watu hawa wote, nao hata kwenda mahali pao kwa amani. Bwana asifiwe sana.
Yes, Amina.
Mungu anamwagiza Musa
Yes.
kwenye kanisa la jangwani. Anasema, Musa, watu hawa ni wengi, mzigo huu ni mkubwa, ni mzito, hautaweza peke yako. Lakini nakuomba, chagua watu ambao wana uwezo. Jambo la kwanza, watu wenye uwezo.
Ndio.
Jambo la pili, wenye kumcha Mungu.
Yes.
Jambo la tatu, watu wa kweli wenye kuchukia mapato ya aibu.
Yes.
Musa, chagua watu hawa, watu wenye uwezo, watu wanaomcha Mungu. Haleluya.
Yes, Amina.
Watu wanaochukia mapato ya aibu, watu wenye hofu ya Bwana.
Yes.
Musa, kazi hauwezi peke yako. Watu hawa ni wengi, chagua makumi, chagua 50, chagua 10 10.
Ndio.
Angalia watu wa kweli, angalia wanaomcha Mungu, angalia wanaochukia mapato ya aibu, waweke hapo
Yes.
ili mzigo usiwe mkubwa. Bwana asifiwe.
Amina.
Hata ndani ya kanisa kila kitu sio mimi, mtanichosha mapema, bado nina mwendo.
Yes. Ndio mama. Yes mama. Ndio.
Nasema bado nina mwendo, bado nahubiri Injili.
Bado. Hey. Yes mama.
Kuna watu wa kweli wako hapa, kuna kwenye kumcha Mungu wapo hapa, wako hapa.
Wapo. Yes mama. Wapo. Ndio. Yes.
Waje asubuhi, uje Jumamosi hapa, angalia, je, viti vimepangwa vizuri? Je, viti havina vumbi? Wako watu hapa, watu wa kumcha Mungu wako hapa, watu wa kweli wako hapa, wanaoshikia mapato aibu wako hapa.
Ndio. Yes. Ndio.
Ukikaa kanisani kama mzigo ni dhambi.
Ndio. Yes.
Aliyekuokoa aligharimia, lazima kuna sehemu yako ufanye.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amina mama.